SHEIKH Kipozeo ambaye tunaona kwa takriban wiki moja ama mbili ametrend sana kwenye mitandao tofauti ya kijamii, Facebook na Instagram na kadhalika. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ndio SHEIKH Kipozeo mwenyewe.
Naam.
Nini hasa kimekushawishi wewe ukaja kujiunga pamoja na wakazi hao?
Kudumisha udugu tu kati ya Waislamu na Wakristo, kwa sababu Mheshimiwa Makonda sio Muislamu, lakini katukaribisha futari, tumeona tuje kufuturu pamoja, na pia sisi tunaweza tukawakaribisha chakula Wakristo wasiache kuja kula. Waislamu na Wakristo wanakaribishana chakula. Hii tunataka kuonyesha umoja, upendo na mshikamano katika kuliendeleza taifa la Tanzania.
Mbali na hivyo, tukiachana na swala zima la mkusanyiko uliotuleta hapa, takriban wiki mbili tatu, mwezi ama miezi miwili kwa ujumla, kumekuwa kuna matukio ya wanandoa kuuana upande wa Kikristo na upande wa Kiislamu. Wanandoa wanauana, wengine unasikia mume kamchoma kisu mke, mke kamkata panga mumewe. Hii inatupa taswira gani wewe kama ni miongoni mwa viongozi wa dini hapa nchini?
Hii inaonyesha kutoelewa tu nini maana ya ndoa. Kwa sababu mtu kama anaelewa nini maana ya ndoa, basi hata ugomvi katika nyumba hauwezi kupatikana mara kwa mara, labda mara moja moja tu, shetani akipitia ugomvi unatokea. Lakini maana ya ndoa hasa ni kila mmoja kumjali mwenzie. Kwa hivyo mkijaliana, sidhani kama kutatokea matatizo kama hayo.
Unadhani nini kifanyike sasa ili kupunguza basi kama sio kukomesha kabisa tabia hizi?
Kitu muhimu cha kufanyika, kwanza watu waeleweshwe nini maana ya ndoa na nini maana ya upendo. Basi wakishaingia katika dimbwi hilo la ndoa na upendo, wataishi kwa amani mpaka siku ya kufa kwao.
Asante.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.